قلت من الذنوب ولست تخشى لجهلك أن تخف إذا وزنتا، وتشفق للمصر على المعاصي وترحمه ونفسك ما رحمتا. رجعت القهقرى وخبطت عشوا لعمرك لو وصلت لما رجعتا. ولو وافيت ربك دون ذنب ونوقشت الحساب إذا هلكتا. ولم يظلمك في عمل ولكن عسير أن تقوم بما حملتا. ولو قد جئت يوم الحشر فردا وأبصرت المنازل فيه شتى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ama ba'd, baada bismillah na alhamdulillah na kumsallam tume takanza leo maaqidi ya 13 katika maaqidi 20 za sikina kodheo katika kuzoa ilmu na maaqidi hii nakuhada بذل الجهد في تحفظ العلم والمذاكرة به والسؤال عنه. بذل الجهد في تحفظ العلم، ثم جهد كركا حفظ ilmu، والمذاكرة به نكرودها، والسؤال عنه نخسؤالتا. إذ تلقيه عن الشيوخ لا ينفع بلا حفظ له ومذاكرة به وسؤال عنه، فهؤلاء تحقق في قلب طالب العلم تعظيمه بكمال الالتفات إليه والاشتغال به. فالحفظ خلوة بالنفس، والمذاكرة جلوس إلى القرين، والسؤال عنه والسؤال إقبال على العالم. Hadire kasababu gani muntu tunakutuma juhudi katika kuhafidha ilmu na kurudiga na kuza masuali jabu ntatu hizi kaksani tena hadire muntu shta ilmu kama shekhi hayimfi bila muntu kuhafidha takwenzeka tena shekhi ziwo 10 somego chuzoa chimo hisi sababu hurudiri khtumika tahtumikayo chintu muchitani tahtumikayo khadir khtumikia basi hadire hayimfi bila hifdhi na wala bila kurudilowa wala bila su'atowa wakwantu hudhura darsi hauze tasuali moi o taku muntu kamili shekhi budaye fasiro lazima kintu mape takuwa nayo tu ya kuza takuwa chintu mape shikameno na hayatiyo inakhfarano na darsi hiyo chantu nakuza suali kubarati jisa sura zintu hizi zitatuzi huhakikisha katika kalbi ya muntu na kumaro ilmu kwa inakuza na kakwaye na kuwekea dirito katika ilmu maana bikamali iltifati ilayhi na huna shughulika hifdhi ni muntu hafidha menewe khalwatun binafsi, falhifdhu khalwatun binafsi yukuhafidhowa ni khalwa muntu na ruhuye, walmudhakaratu julusun ila alqarini na muntu kurudia ni jisai ni khkanta kamenza khukasa hai darsi iye nkasa ngal kalamin fahamire hai nkasa kalamin hafidhire na antakasana maana o menza wawe ambila katika adabu ya 12 ntalemeza msura menza o ndiye matakhusaido katika mudhakara. Wa su'alu iqbalun ala alalim, na su'ali muntu kuza ni kwa muntu maana namneke wa alimu maana iqbalun kwa we namneke alimu karamuza su'ali. ولم يزل العلماء الأعلام يحضون على الحفظ ويأمرون به. سمعت شيخنا ابن عثيمين يقول: حفظنا قليلا وقرأنا كثيرا فانتفعنا بما حفظنا أكثر من انتفاعنا بما قرأنا. Hadi دائما مع علماء وكوكو واشتواه ipupa katika kuhafidha na wachamura nimkaza shekhi yetu Ibn Uthaymeen kuhada mjira mrehemu chihafidhire haba chisomere ningi lakini chipete faida chimanfiete na yasi chihafidhigo zaida yasi chisomego iyo yaya hafidhigo ndio imemfigo sio yaisomego. وبالمذاكرة تدوم حياة العلم في النفس ويقوى تعلقه بها، والمراد بالمذاكرة مدارسة الأقران. Namuntu kurudarudia ilmu hayati ya ilmu hu daima katika nafsi chiza hufa ni kama kujake wayaqwa taalluquhu biha shikamana nayo ilmu takushikamana nawe na hapa inakusuduliwa ni mudhakara. Mudhakara inakusuduliwa muntu kusoma na wenzawe kurudarudia.
وقد أمرنا بتعاهد القرآن الذي هو أيسر العلوم. روى البخاري ومسلم عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إنما مثل صاحب القرآن كمثل صاحب الإبل المعقلة، إن عاهد عليها أمسكها وإن أطلقها ذهبت. Shfaramila kwasi kurudia Qur'ani nayo Qur'ani ni katika ilmu za sahari. Ni muttafaqun alayhi, hadithi Bukhari na Muslim pokele Ibn Umar radhiyallahu anhuma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire muntu tukio Qur'ani ni kama menye ngamira, menye Qur'ani ni kama menye ngamira ifunzila, na ikiwa mtu oyo funzio ngamira hiyo na kiangala kila mara kwa hakikisha hiyo ngamira itakanta itakuwa iko itakuwa na kumilika ngamira hiyo, lakini chilata itakuvuka na njisio nawe chichiru chawe someo cha hurudiri itakuvuka baada ya wakati itakuwa hisijitu. Na hadithi qala ابن عبد البر في كتابه التمهيد عند هذا الحديث: وإذا كان القرآن الميسر للذكر كالإبل المعقلة من تعاهدها أمسكها فكيف بسائر العلوم. Ibn Abd al-Barr rahimahullahu anhu naamini samna mtushani ni Malikia, ni katika masheikh wa fuqaha wa Malikia katika chuo cha Tamhid. Hadire cha Qur'ani faiza sahari ni kama ngamira kunzila muntu hiangalo hitunzo tunzo hishika, basi Qur'ani bafaiza sahari kufakata wantu itakuwa ilmu zingine nazo sikufanywa sahari, ilmu zingine zitakuvuka kahima. وبالسؤال عن العلم تفتح خزائنه، فحسن المسألة نصف العلم، والسؤالات المصنفة كمسائل أحمد المروية عنه برهان جلي على عظيم منفعة السؤال. Hadiye mundu suala katika ilmu maghazina huwa zinafunguliwa, maana yo shekhi nazo maghazina chitani kake za ilmu wecho nakuza suali uqadir khtomo izo maghazinani takhtomo izo zaina kuhadutu, lakini chwamu ze suali takhtomo zingine za ndani ndani zaina takuhada. Basi suali sura ni nusu ya ilmu. Muntu kwa iwaguza suali haizowi tu suali huza suali sura ina faida kwa huza masuali na maana itakuwa mbele zimo kaka adabu, maana wantu huza masuali maovu awajibowi wengine huza suali maana zina ai faida. Kana mfano utomolewa maana wantu huza akhira mizani itakuwa na dhahabu pimila wantu amunda fedha, ama shekh wajiba maana mdati kan doko takuona sio lazima kiwaisa. Basi na suali nyingi ziko kuzoa kama hizo ya basi suali zisanifila ziwo ziko zimo masuali na majibu tu, kama masala za Imam Ahmad. Imam Ahmad fiqhi yake akaandika chuo cha fiqhi, Ahmad bin Hanbal radiyallahu anhu akaandika chuo cha fiqhi, sio kana Imam Shafi andika chuo cha fiqhi, andika chuo cha usuli. Yeye kuchahada misoba shekhi wala starini kaka ilmu wala sandikeni wala stahi kurashoa misuba ije kasanga chumi, lakini suali za ichu zoa za fatwa za ishto zote kumanganyiza sila kaziu akhir watu wangalle hizo masala hizo akhiashize watome usuli ndanike watome fiqh ya sheikh. Basi ziwo zandishila suali hizo kama masail Ahmad ni hoja hiyo, maana ni dalili kwa maana mtu kuza suali kupata faida nyingi. Madhhabu nzima ipeta kama suali. وهذه المعاني الثلاثة للعلم بمنزلة الغرس للشجر وسقيه وتنميته، مما يحفظ قوته ويدفع آفته. فالحفظ غرس العلم، والمذاكرة سقيه، والسؤال عنه تنميته. Hadi maana tatu hizi za ilmu ni kama muntu kaishaka chimaweza kunesha, chimaweza kikorsha, kipa maanaye nutrients nafaka izo zitamfanyiwa kupata nguvu na kiza kupata maradhi. Hadi muntu kwa hafidha ilmu ni kama muntu kwa hafidha kama yo ilmu na kaowe na kurudia rudia ni kama na kunesho mai na kuzama suali ni kama na kipo nafaka, kipo vitamina, kipo kuja na chimaliza na kurebego ije dibu kasaba isa miunda hutila fertilizers na midawa mapi hutiliwa maana kureba ayo mi maradi ambao mi hayawani ayo panruke hujo hujo na jabu hizo zote. Isa hiyo suali ndio maana tanmia tu ni kukorshoa. Basi adabu ya 13 maizeka hapa.
Adabu ya 18. Adabu ya 18 si adabu ya 18. المعقد الرابع عشر إكرام أهل العلم وتوقيرهم. Adire ni kwa kirima wenye ilmu na kwa kuza. إن فضل العلماء عظيم ومنصبهم منصب جليل لأنهم آباء الروح، فالشيخ أب للروح كما أن الوالد أب للجسد، والاعتراف بفضل المعلمين حق واجب. قال شعبة بن الحجاج: كل من سمعت منه حديثا فأنا له عبد. واستنبط هذا المعنى من القرآن محمد بن علي الأدفوي، فقال: إذا تعلم الإنسان من العالم واستفاد منه الفوائد فهو له عبد. قال الله تعالى: وإذ قال موسى لفتاه، وهو يوشع بن نون، ولم يكن مملوكا له وإنما كان متتلمذا له متبعا له، فجعله الله فتاه لذلك. Adire kirimwa mashekhe na kuzoa fadhila za mashekhe ni nkuu na daraja yao ni daraja nkuu, nabo ni wazee, maanaye ni baba za ruhu. Ruhu ina baba sabe ruhu yo wawaye ni nani? Ni shekhi ukubarishizo ilmu. Maana shekhi ni baba ya ruhu, jisa mzee wo wawo mbu mamo ni baba ya maungoyo, maungo na ubaba na ruhu nao ina ubaba. Falitirafu isa tena muntu kwaye na khira iyo fadhila za walimu ni haki wajibu. Shu'ba ibn al-Hajjaj hadire kila muntu ami ukasukake hadithi moi mihumela mtana, na maana hii itomela katika Qur'ani, itomela Muhammad bin Ali al-Udfuwi shekhi huyu rahimahullah hadire muntu chibarata kaalimu ishta faida nyingi kake ni mtanawe humelelo mujitu hadire wa idh qala Musa lifatahu wakta Musa wambe mtanawe na ni Yusha ibn Nun. Fata kabingi Waarabu hutumika kwa ni mtana. Basi Yusha bin Nun wakondie oyo tilmidhi wa Musa, lakini yeye tabaiko mtanawe wala takumilikowa naye, lakini kwa mwanafunzi we chimrasho. Basi mujitu mvile mtana konya watu maanaye sharafu ya ilmu. وقد أمر الشرع برعاية حق العلماء إكراما لهم وتوقيرا وإعزازا. شريعة إفرميغي كدروا حق يا مشيخي كرموا نحكزوا نحكو عزي. فروى أحمد في المسند عن عبادة بن الصامت رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ليس من أمتي من لم يجل كبيرنا ويرحم صغيرنا ويعرف لعالمنا حقه. Al-Imam Ahmad pokeuka kwa musnad yake pokela sahaba Ubada bin Samit radhiallahu anhu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire suo katika ummaya muntu ntamkuza mkuu witu na ntamrehema chahaba chitu wala takumiwa alimu yi muntu alimu karkasi takiwa hakiye osu katika ummaya. Basi nikonsha ni jawabu mkuu hii icho Mtume ba mtume muntu oh katika umma. ونقل ابن حزم الإجماع على توقير العلماء وإكرامهم، فمن الأدب اللازم للشيخ على المتعلم مما يدخل تحت هذا الأصل التواضع له والإقبال عليه وعدم التفات عنه ومراعاة أدب الحديث معه، وإذا حدث عنه عظمه من غير غلو بل ينزله منزلته لئلا يشينه من حيث أراد أن يمدحه، وليشكر تعليمه ويدعو له ولا يظهر الاستغناء عنه ولا يؤذيه بقول أو فعل، وليتلطف في تنبيهه على خطئه إذا وقعت منه زلة. هذه قرشيز ابن حزم إجماعي، iko ijma'i bakwa mashekhi usulakhuzowa na kirimuwa karka adabu lazimu shekhi hulazimu ka shekhi kamuntu na kuparato ka shekhi manafunzi ni adabu humlazimu manafunzi oyo ka shekhi ne karka hingo karka asli hii moyo bani kwa aina kwa tawadhu'i kiza kuonyesha kujionyesha onyesha maana ruhu ya mbele ya shekhi fanya ruhu kwa aina wa chintu Kwa na tawadhu'i hapo na kwa aina mneke shekhe kwa usowe maana kwa daima namnekega kanambeleze na kiza kwa gadika gadika maana shekhe na kudartu madarsi ye una kugadika kubli na kugadika chigure na kuangala chinume haisulowe usala kwa aina mnangala mbeleze maana usowe mneke shekhe na kudora adabu ya mudaye kodona shekhe kodanaye ka adabu na ichiwaye na koda tarafa shekhi kwa mahala jisina mkoda shekhi basi usula kumkuza shekhe oyo bila kufanya ghulu maana haisulowe mundu daraja iwunto chukua daraja ye afanya ghulu. Ghulu ni israfu hiyo maana hiyo haisulowi bali husula kumeka bostoe kiza kum ebisha naye nakhsulo kumsifa maana cha munroshize iu zaidi ni kama nam ebisho nawe nasula msifa basi nashukuru kwa shekhe om barshize ilmu na fanya appreciation maana na hade shukura alhamdulillah faida nyingi ka shekhe huyu na kuna mnombele dua wala sonye kwa hana haja na shekhe wala yudhhir al-istighna anhu asulo fanfaru hata misihtaji shekhe sisi atasina haja naye asulo kwenye ruhi kwa kana hana haja na shekhe wala hasulo mdiba shekhe ka qawli ambu kashtendo ka kodi ambu kashtendo na usula kwa na harisi usulwa kwa aina mtanabahisha shekhe chwai gafire shekhe chwai gafire ishtuka chishera shekhe usulwa kana harisi na kataratibu kumtanabahisha. ومما تناسب الإشارة إليه هنا باختصار وجيز معرفة الواجب إزاء زلة العالم، وهو ستة أمور. الأول التثبت في صدور الزلة منه، والثاني التثبت في كونها خطأ، وهذه وظيفة العلماء الراسخين فيسألون عنها، والثالث ترك اتباعه فيها. Hadiye chintu munasaba apa husula kudhukuruwa kakugawishowa ni muntu kiwa wajibu niniyo shekhi chishera na iyo nao ni jabu sita usula kuangalowa shekhi chwaisherele mbele hapa katika hikma shekhi yadhkurilo mujitu na mahafidha Sheikh Saleh adile maana iyo mujitu nani katika ni katika hikma zake maana mujitu ni kamili na katika hikma zake au wantu kamili katika asi mara hugafa nao hushera na hiyo maana ni ishara kwa maadamu kwa ni dhaifu na kishifanya sikhtambua ukamili wa mujitu au watu kamili katika asi au mashekhi katika umma hii ugafa na hushera. Isa jabu sita usula kufanywa yakandra mbeni kuhakikisha kwa oyo shekhi kazalla sherele mara betamtosha sherele lakini tuna hakika atathabutu husula kuhakikishiwa. Ya pili be kodi ay hadi ufanya sheikh kodi mape wene kona khalta mbe hakikisha kwa kodi iyo hadire icho abe tumkasa muntu mbaga khambigo sendra fakata kuvuka step ya pili mbe step ya kandra be endra hakikisha hadi kodi iyo mutakuhada. Step ya pili hakikisha ikodi iyo yo ni khalta zo na hii nao ni kazi ya mashekhe wa kuwa watakhatrukiwa eb mashekhe humshinroe ambao mashekhe mustawa yake watakhsuata mashekhe ndu jabu fulani mtu jihada ni khalta so lazima kwa shekhi hadigo be hadda tumuze shekhi mbagi shekhi mustawa kama yeye amu mshinroe maana jabu hii ndo ni jisani khalta munia ni saha icho bila ni saha basi iwa kwa gafire na icho iwe kwa ni khalta enda mustawa ya tatu enda santi ya tatu hadi tarku tibaihi fiha bas shekhi kajabu hiyo simrashe iwe khaltae simrashe kajabu hiyo. والرابع التماس العذر له بتأويل سائغ، والخامس بذل النصح له بلطف وسر لا بعنف وتشهير. هدي يعني نكواونا مدر العذري ككواونا مفنيزة تأويلي هنجو آخريني معنى هذا شيخي سوك خاستي كفيو إي أما غيره أما فهمي خلطة نايسو كاملي جسيو لكن سوق ده شيخ أموفو kumbe nasula kubasha wantu na kwa hada jabu izi ambo shekh ni jahili madamu kafio i hasulo jisio. Ya tano ni kwawe na muanisha o shekhi baadaye kiwa khaltai baadaye kuza mashekhi kenda kumpa wano kana harisi na kasiri so mbele za wantu katika darsi ha shekhi yuzi ya jambi usi ni muze shekhi fulani na kwa ni khalta La biunfi, na khusu ka nguvu. Maana unfi nini onewa ni mtu kwa ni violent Kiingereza watu ambao mtu kwa violent ka kodhize kodhi za gulguli za matando wa tashhirin, suka kumfanya mashuhuri. Basi Sheikh gafire kila mahala ayo nakendo nakwambia wantu, ah, leo shekhi itu gafire sisi nuze wantu ni khalta jabu ya ndio kila mahala nagandra fafisha hata kumta muini, maana wantu wote kumwawisha, hiyo ni khalta jisio. Simaliza nambari ya sita adi hifdhu janabihi fala tuhdaru karamatuhu fi qulubi almuslimin, sharafuye hafidha na karama sivunde katika kalbi wa Islamu, mfanya wantu wanamkahatiba kwa mtu muini, maana shekh huyu gafika jabu fulani ni jisi ni jisi, kila matando anamshakaba na mbona mtinda sabtize na mtinda kazi chamu zingine hiyo so zitu zisitaze maana hutaloa. Adi ومما يحذر منه مما يتصل بتوقير العلماء ما صورته التوقير ومآله الإهانة والتحقير، كالازدحام على العالم والتضييق عليه وإلجائه إلى أعسر السبل. Adin katika zintu zingine utahadharisha wantu katika zishikameno nayo katika maudhui ya kuza masheikhi iko chintu sura zani kama kuza iko chintu maana utoshwa kwawe na mkuza wa shekhi, lakini akhiria hu ni kweta madarau na mbiza bin madarau alihanatu wa tahqir, maana kiza wantu na mkuza huo kama ni isa wantu kwa shekhi na kulawa kutilo wakati hapo kufanyizwa izdihamu kufanyizwa dhika ta ndiga ya pita kutoa kila mwana pasalamu na wanakona fanyiza iriri barhamlatia nafasi hiyo huwa maana suo katika kuza isa shekh na kwa katika chuo na shekh huyu ansho chuo ichi mi anasomeka yake tazu ningi isa tena katika darsi shekh chadani muda tasai kulawa ba shahada hai ruzaza bela ni radhi darsi chimaliza mitafakata sina wakati ampa mtu salamu sio fanya ihsani sinrasheni kila hapa ila cha mtu hapa mkafika darsi nanrashe na takadira kusoma mina kinendo hapo kusomeka tena wantu kumrasha au gafiko chintu mape ambayo gafiko chikawagi mape wana mrasha msome, lakini saa nyingine adesi feni salamu nrombega ni dua chwani na kun heshima ba nrombega ni dua, lakini wantu alfu kama hudhuru darsini kake wote chimpa salamu hatalini maana itakuwa na huyo hutegemea maana situation kuangalia sio isa hii adabu mbili zimalize na adabu nyingine takabia 15 المعقد الخامس عشر رد مشكله إلى أهله. Hiyo mahala haifahamuwi katika ilmu hurudiliwa wenyewe hulatiliwa wenyewe maana wanabaini. فالمعظم للعلم يعول على دهاقنته والجهابذة من أهله لحل مشكلاته، ولا يعرض نفسه لما لا يطيق، ولا يعرض نفسه لما لا تطيق خوفا من القول على الله بلا علم والافتراء على الدين، فهو يخاف سخطة الرحمن قبل أن يخاف سوط السلطان. فإن العلماء بعلم تكلموا وببصر نافذ سكتوا، فإن تكلموا في مشكل فتكلم بكلامهم، وإن سكتوا عنه فليسعك ما وسعهم. Adiye muntu kuzo ilmu huwa latiga au wakuu walatigo madahaqina wadwana wakuna waljahabidana wana wakuu tukarka ahliye icho itushe mushkila mape ulatilo wabo wanahilishe maana itushe jabu mape inakutatanyo katika ilmu watu ambao tatanyishire ni masala nkuu ulatilo awaku ndio wanajibu swali hiyo. O muntu talibul ilmi haenda kufanya ruhu kwa chintu chaisho khadira kenda kati ruhu ya koda koda fanya itushe fitna mape jabu mape itushe muini isa mashekho akunda hasan rakhkoda au talibul ilmi tete na kuzuba ruhu na katika YouTube na katika TikTok nakhtomo ra'yi ambo opinion zake nakhtomo hiyo ni khalta ustakula tilo awaku kasani husulwaktia muntu kwa mara nakhkoda bila ilmu na katika dini nafanya iftira muntu husulwaktia talibul ilmu wa barabara husulaktia ghadhabu za mujitu tasaye ghadhabu za sultani tasaye Tia chiluti cha sultani usilahtia ghadhabu za mujitu. Masheikhi ka ilmu hukodha na kamato hufugato wonokuwe humamaga mara mara huwa masala masheikhi wa mamele, lakini ni ka hikma hapo kuwa maga yao huwa wanasapoto kama majibu ichiwawo kodhe kaka chintu cha mushkil fitna mape nahtuko ambo jawab mape nahtuko chiwawo kodhe nawe kodha zizo kodha kana kodhe zo za masheikhi wa hadio nawe rudia hiyo rudia na ichiwawo wa mamele inakuelewa wasi'i chintu yawelewa wasi'i. ومن أشق المشكلات الفتن الواقعة والنوازل الحادثة التي تتكاثر مع امتداد الزمن. أديك مشكلة za dibu dibu ni fitna izohutuko katika dunia na ambo jawabu mpya mpya hishkilo na huwa ni nyingi kila zamani shenrambe jabu hizo zinakuwa nyingi. Wanajuna min nari alfitna والناجون من نار الفتن السالمون من وهج المحن هم من فزع إلى العلماء ولزم قولهم وإن اشتبه عليه شيء من قولهم أحسن الظن بهم فطرح قوله وأخذ بقولهم فالتجربة والخبرة هم كانوا أحق بها وأهلها وإذا اختلفت أقوالهم لزم قول جمهورهم وسوادهم إيثارا للسلامة فالسلامة لا يعدلها شيء. Adie wantu hupata salama na fitna mulo wa fitna na hupata salama na wako maana kitu kinakako wahaji ya baga ni au wantu hendrohwe ku maana hendo kama shekhi utakao faida katika masala izoya na ushiko kauli yao na chwaitatanyishire ikiwa mara shekhi yaiko dhego benashakisha basi usula kuwa na dhana sura naye adiri kwa da bo shekh umma mege jabu ya mbona kutia serikali hiyo mujiru na hiyo hakika lakini usula kuwa na dhana sura wa ima mege na kutia fitna nkuu kuondoka kwa sababu fasadi mbili zichituka ikiwa mara jawabu iko mara huweko jawabu lazima kufanywa moi katika mbili shifanya moi huwa fasadi nkuu itakuweto ingine munkari chihaba iko mara muntu kuinkira munkari huleta munkari mkuu zaidi kheri kiza kuinkiroa basi tajriba mashekhe awa sio tukaona ilmu hasa cha mtu ni wakuona watu wazima wana na khibra wanayo sio ilmu yopeke na khibra wanayo basi ndiwo wana haki na kodi zao wacho wakhalifeni au mashekhi ta wingi wao hadani angala jumhuri yao au wingi wao wanakuhadani rasha hiyo isapata salama yo salama taku chintu kama usalama. وما أحسن قول ابن عاصم في مرتقى الوصول وواجب في مشكلات الفهم تحسيننا الظن بأهل العلم كالشعر هدي وواجب في مشكلات الفهم تحسيننا الظن بأهل العلم هدين واجب كمشكلة يفهموا kwasije nafanya dhana sura kwa watu wenye ilmu. Wa min jumlati almushkilati raddu zallati alulama, na katika mushkila mkuu iko duniani isa ni muntu kwa aina kiziruda khalta za masheikhi wachishera walmaqalati albatila na kodhi ziko za batili li ahli albid'i walmukhalifin, mara ziko kodhi za batili za wenye bid'a na watu mukhalifina hutuguko basi fa inma yatakallamu fiha alulama arrasikhun, hulatoa mashekhe wakuu na kodhi japo hizo so kila mtu talibu ilmi kwa aina kodha na kizirudaruda wala tindiwo na iwo kalam yao takizirudo kwa sababu iko mara takuwa na kuruda ka khaltawe hiyo bid'a hiyo ambao mukhalafa hiyo wala mna yawe na kurudu asli bana ni bid'a itakuwa maana haisuloe kurudu kalam na ilo kwa tashwishi na fitna iko ndiga ndiga iko. بينه الشاطبي في الموافقات. الإمام الشاطبي كركتشوش الموافقات ذكر لي جابو إزي. وابن رجب في جامع العلوم والحكم، ابن رجب الحنبلي ناي ذكر لي كركتشوش جامع العلوم والحكم. فالجادة السالمة عرضها على العلماء الراسخين والاستمساك بقولهم فيها. Ndiga ya salama katika jabu hizi ni kwao wanakonywa au mashekhi wa daraja hiyo na kwao nakshikoa yao watakuhado katike. Na hapa ndio akhiri. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.